Mpenzi mtazamaji wa Imani Hai TV, karibu katika kipindi chako cha mfungo wa Kwaresma. Na leo tutaenda kuangazia siku ya Jumatano ya Majivu. Siku ya Jumatano ya Majivu ndiyo siku ya toba, ya kuanza kwa toba katika kanisa lote la Rumi. Ni siku ambayo inafungua mlango wa kuanza mfungo rasmi wa Kwaresma katika kanisa Katoliki. Katika siku hii waamini wanapakwa majivu, ikiwa ni ishara ya kuonesha wazi wazi kwamba wao ni wadhambi, ni viumbe duni ambao wanahitaji huruma ya Mungu. Wapendwa waamini, sisi wote ni wadhambi. Sisi wote mbele ya Mungu ni wadhambi. Kwa hivyo tunaanza kipindi cha toba, kipindi cha majuto, kipindi cha kusali sana, kuomba huruma ya Mungu ili tupate kurudi katika njia sahihi na kufanya mapenzi ya Mungu kadri inavyoelekezwa na viongozi wetu wa kanisa na mafundisho yetu ya imani. Katika siku hii waamini tunapakwa majivu. Sasa tendo hili la kupakwa majivu linajitokeza hata katika Biblia. Kuna vifungu kadhaa kadhaa na kuna watu kadhaa walifanya tendo hili, lakini kwa nyakati zao walikuwa wakijipaka majivu pamoja na kuvaa mavazi ya magunia. Kwa mfano, kama mtu alipata taarifa mbaya, ikiwemo labda taarifa ya kifo ama taarifa ya kusikitisha, taarifa ya majonzi, watu waliweza kularua mavazi yao na kuvaa mavazi ya magunia na pia hata kujipaka majivu. Naweza tukasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 34, tutamkuta Yakobo alipopata taarifa ya kudanganywa kwamba mwana wake Yusufu ameuliwa, basi alilarua mavazi yake na akavaa mavazi ya gunia akimlilia mwanawe kwa kipindi kirefu sana. Daudi alifanya hivyo baada ya kupata taarifa ya kwamba aliyokuwa jemedali wa jeshi la Sauli amekufa, na alifanya hivyo Daudi kuonesha masikitiko na majonzi ya taarifa aliyoipata. Pia Mordekai yule ambaye tunamsikia katika kitabu cha Esta. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya kwanza, Mordekai aliyalarua mavazi yake, akavaa mavazi ya gunia, akajipaka majivu, akaingia mjini akilia kwa sauti ya uchungu. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya kwanza utakutana na maneno hayo. Kwa hiyo mtu alipopata taarifa ya uchungu aliweza kufanya hayo, ikiwa ni ishara ya kuonesha masikitiko, maombolezo na kilio na uchungu uliopitiliza. Lakini kupakwa majivu kulionekana pia ni ishara ya toba, majuto na maungamo ya makosa, na pia ilionekana kama ni maungamo ya umma, kama tunavyosikia katika kitabu kile cha Nabii Yona. Wana wa Ninawi pamoja na mfalme wao waliposikia taarifa hiyo ya mahubiri ya Yona kwamba Mungu atauangamiza mji wao, basi kuanzia mfalme hata mlala hoi wote waliyabadilisha mavazi yao, wakavaa mavazi ya gunia, wakajipaka majivu, wakafunga kula chakula kwa siku 40 wakisali na kuomba huruma ya Mungu. Lakini tendo hili la majivu ambayo tunapakwa sisi ni alama ambayo inatutambulisha kwamba ndio mwisho wetu, ndio mwisho wetu. Sisi wote ni viumbe ambavyo tuna mwisho, tuna mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kinasema kwamba lile linalompata mwanadamu ndilo linampata na mnyama pia. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anamzidi mnyama, kwa maana wote huishia pamoja, wote huishia pamoja. Mavumbini wametoka na mavumbini hurudi. Kumbe kama tunavyoambiwa siku hiyo ya majivu, napopakwa majivu, kwamba mwanadamu, kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Tendo hili la kupakwa majivu hufanyika katika misa na hasa baada ya homilia, baada ya mahubiri, padri hubariki majivu na kumwelekea muumini ambao wanakuja katika mstari na wanapakwa majivu katika paji la uso ama utosini, na padre anamwambia yule muumini kwamba tubuni na kuiamini Injili, ama wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Anampaka majivu na baadaye muumini yule anaenda kuketi kwenye kiti akiwa anatafakari na ikiwa ni ishara ya kuanza toba. Sasa Jumatano hii ya majivu, kama ilivyo desturi, pia ni siku ya kufunga kama tunavyoelekezwa katika amri ya kanisa, ile amri ya pili: funga Jumatano ya majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kumbe katika siku hii waamini wanaelekezwa angalau kufunga, kufunga mlo, kufunga chakula ili upate nafasi ya kutafakari na kujinyenyekesha zaidi mbele ya Mungu na kuomba ulinzi wake na msaada wake, na hivi uweze kuianza vyema toba yako. Katika kufunga, sheria inaelekeza, ukisoma mkusanyo kanoni wa sheria za kanisa unaelekeza, ukisoma mkusanyo kanoni namba 1252, 1252 inaelekeza kwamba wale wanaofungwa na sheria hii ya mfungo ni kuanzia miaka 18 mpaka karibu na 60. Karibu na 60. Kama una miaka kuanzia 18 hapo mpaka 59 huko, wewe upo ndani ya kibano cha mfungo. Lakini wapo wengine ambao hawafungwi na sheria hii ya mfungo, ikiwemo watoto. Sheria inaelekeza wachungaji wa roho na wazazi na walezi wanapaswa kuwaelekeza watoto kuelewa vizuri kwamba tupo katika kipindi ambacho kinatudai tufanye toba, kinatudai tufunge, kinatudai kufanya malipizi na kujitakasa na kumrudia Mungu. Sasa katika kanisa letu hili, kanisa Katoliki, utaratibu wa kupakwa majivu uliingia lini? Sasa inaonyesha kwamba zamani ulikuwepo utaratibu wa kujuta makosa na kufanya malipizi kipindi cha Kwaresima. Wale watu ambao walionekana kuwa wamefanya madhambi makubwa na wamefanya skendo za wazi kama labda wezi ama waasherati ama makahaba na watu wenye tabia mbaya za namna hiyo, basi kipindi cha Kwaresima kilipoanza, walipewa mavazi ya magunia na kupakwa majivu na walifanya toba kwa kipindi chote, na waamini wengine walibaki wakiwaombea. Sasa baadaye kwenye zama za kati za kanisa, mabadiliko kadhaa yalitokea na ikaonekana kwamba sisi wote ni wadhambi. Kama tunavyosoma katika Zaburi ya 130 aya ya 3, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani ambaye angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwa hiyo wanadamu wote walijitambua kwamba ni wadhambi na hivyo wote tunahitaji huruma ya Mungu. Kumbe iliibuka haja sasa ya kwamba majivu tupakwe waamini wote, wapakwe waamini wote. Na basi taratibu tamaduni ya kuvaa mavazi ya magunia ikawa imeondoka. Sasa kumbe tangu nyakati hizo mpaka hivi leo tumekuwa tukipakwa majivu tu na hatupewi mavazi ya magunia. Lakini kupakwa majivu ni ishara ya wazi ambayo inaonyesha kwamba sisi ni wadhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Nikutakia tafakari njema ya kipindi hiki cha Kwaresma. Nikusihi uendelee kusali, uendelee kuomba Mungu na uendelee na mfungo wako, na Mungu akubariki.